Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Maswali ya familia ya Dennis Ringa, mtoto wa miaka 14 aliyepigwa risasi usiku wa kuamkia mwaka mpya mwaka 2026, sasa yameanza kupata majibu baada ya mamlaka ya uangalizi wa utendakazi wa polisi IPOA kukamilisha uchunguzi wa upasuaji wa maiti.
Postmortem imefanywa, majibu imetoka kuonekana kuwa wamemwonea kumpiga risasi mtoto huyu.
Anayefanya uchunguzi ni IPOA, na IPOA wamethibitisha kwamba wameandika statements tayari za hao polisi. IPOA tayari wamefika pale kutaka kujua ripoti kutoka kwa OCS na Deputy OCS. Kwa hivyo tayari ushahidi kutoka kwa kile kituo ushachukuliwa. Kilichobaki sasa ni hawa askari wakamatwe tu.
Kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi huo, imebainika kuwa mwenda zake alipigwa risasi mgongoni huku risasi hiyo ikitokea kifuani, hali inayozua maswali mapya kuhusu mazingira ya kifo chake.
Majibu yalivyotoka ni kwamba risasi iliweza kumpiga Dennis Ringa kutoka sehemu ya nyuma. Risasi ilipita chini ya bega na kutoka mbele hapa katikati ya tunasema collarbone. Na ni wazi ya kwamba huyu kijana alikuwa anajaribu kukimbilia maisha yake, na yule polisi bila kuzingatia hali yoyote ile, bila kuwa na ubinadamu, bila kuwa na huruma, aliweza kumpiga risasi. Unajua, ingekuwa risasi imepigwa na mbele, scientifically tungekuwa tumesema kwamba huyu kijana alikuwa yuko kwenye attacking mode na yule polisi aliact in self defense, lakini hizi results scientifically zinaonyesha ya kwamba huyu kijana alipigwa risasi wakati anajaribu kukimbilia maisha yake na sio hali ya kudhuru mtu yoyote.
Wakati huo huo, wanaharakati wa haki za binadamu wameendelea kusisitiza kuwa waliohusika lazima wawajibishwe kisheria, wakisema kuwa si tu itendeke bali pia ionekane kutendeka na matukio ya tukio hilo yajulikane wazi kwa umma.
Kwa hiyo sisi tunataka IPOA wafanye kazi yao, waweze kuwashika hawa polisi. IPOA hawana kazi yoyote ile apart from investigating and arresting police officers and charging them in court for the criminalities that ambazo wamezifanya.
Familia ya marehemu kupitia Nancy Kwekwe ambaye ni mama mwenda zake imetoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru wa kina na usio na upendeleo, ikisisitiza kuwa wote waliohusika na tukio hilo wakamatwe na kufikishwa mahakamani ili haki itendeke kwa mtoto wao.
Polisi mwenye amefanya hiyo kisasi hiyo mpaka kamua mwanangu, nataka ashikwe awekwe mahakamani sana. Manake leo ilikuwa ni ile siku ya kumchukulia majibu yake shuleni, alifanya KJSEA. Hiyo siku yani naumia sana, nataka hiyo kitu ishughulikiwe kwa haraka sana. Tafadhalini, nataka haki ya mtoto wangu ifanyike kwa haraka sana.
Hawa watu waliofanya hichi kitendo sio kizuri, na wapatikane, wakamatwe, watiwe huko korokoroni. Hatuna amani mtaani, sisi hatuna amani. Watoto wenyewe wakiona hao watu wanakimbia. Kwa nini serikali wakimbiwe na watoto wadogo kweli?
Huu ushahidi ambao umepatikana sasa ni ushahidi ambao ni wa kuaminika. Hakuna sababu yoyote kwa polisi sasa kukataa kumshika ama kuwashika wale waliohusika na kitendo hiki. Kwa hivyo tunataka haraka iwezekanavyo tuwaone hawa polisi wauaji ambao wanaua watoto, ambao wanasherehekea mwaka mpya. Hawa polisi wakamatwe haraka iwezekanavyo, wafunguliwe mashtaka, tuwaone korokoroni.
Hatimaye zoezi la upasuaji wa mwili wa mwenda zake Dennis Ringa umeweza kukamilika, na sasa familia wanataka idara ya mahakama kuweza kuingilia kati swala hili ili familia iweze kupata haki. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka hapa hospitali kuu ya Makadara, mimi ni Abdurrahman Toya.